Jina naitwa Maganga Thomas, diwani wa kata ya Isagehe, manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Hali ya chakula kwenye kata yangu, ukizingatia kata yangu asilimia karibu 99 watu wanaishi kutegemea kilimo. Hali ya chakula mimi kwenye kata yangu ni nzuri. Watu wameivisha mahindi na mpunga wanategemea kuivisha. Lakini ukienda mbali zaidi ninashukuru sana, kuna eneo la kwa mfano kuna kijiji cha Bukoba na Malenge, serikali imetuletea mradi wa bwawa la umwagiliaji. Serikali ya Mama Samia imeleta zaidi ya bilioni 2.5, tumechimbiwa bwawa wakulima. Kwa hiyo wakulima wangu wako vizuri kwenye hivyo vijiji viwili. Kwa ujumla kata yangu kwenye mfumo wa kilimo tuko vizuri. Kwenye upande wa miundombinu ndio changamoto kidogo. Changamoto ya miundombinu ipo, lakini sisi kama halmashauri tunaendelea kuitatua. Sisi halmashauri tumekuwa tunatenga milioni 15 kila mwaka, tunaipeleka katani ili iende ikatatue kwenye zile changamoto ambazo tunaweza kuanzia wakati tunamsubiri TARURA aje kuendelea kutatua changamoto kubwa za miundombinu ya mabarabara. Sisi tumekuwa tunajipanga, tunaendelea kumaliza kabisa changamoto ndogo ndogo zilizopo. Changamoto ipo, lakini sio shida sana. Watu wanaweza kupita, wanafika kila sehemu wanayohitaji. Changamoto ya barabara sio kubwa sana kwenye eneo langu, japo tunaendelea kuitatua kupitia TARURA na sisi kama halmashauri. Nimekuwa diwani 2020 mpaka 2025, nilihakikisha kila kijiji kiwe na umeme na kweli nilitimiza. Nilikuwa na changamoto ya vijiji viwili havikuwa na umeme. Sasa hivi mipango yangu mikubwa ni kuhakikisha kila eneo linakuwa na umeme. Vitongoji vyote ambavyo bado havijapata umeme vinaenda kupata umeme. Na bahati nzuri kwa mazingira mazuri nilikaa na mbunge, nikakaa na naibu waziri wa nishati, nikamuomba. Ndoto yangu inaenda kukamilika kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kuhakikisha kila kitongoji kina umeme. Na sasa hivi tayari masavea wameshapita, wamepima, wameelekeza, tunaletewa nguzo 490 kwenye kata ya Isagehe. Kwa hiyo naamini kabisa ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo ya kwenye kipindi hiki cha 25 2030 ni kwenda kukamilisha kila kitongoji kiwe na umeme na inaenda kutimia. Wananchi wangu wanajivunia kuwa na mimi karibu. Wanajivunia sana kuwa na diwani ambayo wako karibu naye. Kila maeneo muda wowote wananihitaji ninafika. Wanajivunia sana kuwa na mimi. Lakini pia wanajivunia kwa sababu pia hata wao wakati naenda kuomba kula, ndoto ya yani maombi makubwa yalikuwa ni umeme, na umeme kweli wameenda kupata. Kwa hiyo wanajivunia kuwa na mimi, wanajivunia kuwa na diwani ambaye mipango ambayo alikuwa amepanga kuikamilisha imekamilika. Kwa hiyo wanajivunia kuwa na diwani Maganga.
Hizo Ishija Lukenanga. Mimi nalitoa ule kutokana na mradi ninao siku nyingi, miaka 40, na unaletaka uchumi kwangu mwingi. Nikaona na wajirani wapate uchumi huo, na mimi vile vile takuwa nanufaika hapa, maana mimi mradi uko nyumbani ni kwangu hapa. Yaani kama serikali inatushika mkono sasa, pamoja na mimi inanishika mkono. Maana alikuwa anachimba hiyo miaka 40 na alikuwa hafikiri kama tuta hili. La kwangu alikuwa dogo kama na sasa alikuwa linafunikwa maji. Unajitoa maji mengi ni unatosha. Na matumizi ya hapa wakanambia samaki na nini watakuwa kwako wote, na wajirani wao wanapata maji, na mimi pia ninalimia maji. Mama, ninashukuru mama kutupa miradi hii. Mama anatusimamia vizuri, mama mzazi. Mpaka kwa sasa tunaomba mama ataendeleze na kupanua miradi yetu hiyo mkubwa ya zaidi na zaidi. Tutalima na sisi tutembelee nchi za nje kupeleka mazao yetu kwa ajili ya mama. Mama ndiyo mwenyewe mzazi, tunampenda mno.
Tuongezwe tu nguvu. Nguvu ile mitaro yetu hii imefikia mita 400. Angalau ifike mita 800. Ijengelewe mita 800. Kusudi wote hata wale majirani wa Msalala kule waweze kunufaika na mradi wetu.
Kwa majina naitwa Mashaka Selemani, ni mkaaji wa kijiji cha Malenge, pia ni operator wa kusimamia kugawa maji wa hili bwawa la Mzee Lukenanga. Hili bwawa linatunufaisha sana kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama huu msimu wa kumwagilia mazao tumemwagilia karibia hekta 400.
Okay.
Ina maana sasa hizo hekta 400 bado tena tunaendelea, kuna zingine tena zipo hekta 400 ambazo zinahitaji maji. Ila ukiangalia hili bwawa letu maji ambayo yaliyokuwemo kwa sasa tunaona kama yamepungua sana. Ina maana tulikuwa Iomba kama serikali tusaidie ili tumwagilie mazao yetu kwa kiwango kinachotakiwa. Ina maana inatuonyesha kwa sasa hivi inatuonyesha kwamba mazao ambayo tunayomwagilia tunaweza tukamwagilia kipindi kimoja maji yakaisha. Ina maana tulikuwa tunahitaji sana, ina maana kuna heka kama 800 tena ndugu zetu wasungamile upande wa Msalala na wenyewe wanahitaji maji. Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Isagehe, kwa sababu ametoa mchango mkubwa sana mpaka tumefikia malengo yetu, kwamba tumeanza kuona mradi, tumeanza kunufaika tangia mwaka jana tumemwagilia tukapata mazao, tunashukuru sana kwa mawaidha ya diwani. Kweli mradi tumeuona, mradi ni mzuri sana, ingawa kuna wakulima wengine tulikuwa hatujui kwamba thamani ya mradi ni nini, lakini kwa sasa hivi baada ya kutumia